ربنا يا ربنا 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 ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni katika darsa yetu nyingine, ikiwa hii ni darsa ya nne kuhusiana na amali lau Muislamu atafanya atatunukiwa thawabu za hija na umra, au hija peke yake au umra peke yake. Na katika darsa iliyotangulia tulikuwa ni wenye kumuuliza Bwana Mtume baada kupitia yale mambo ambayo ni mema na mazuri yanayomtia Muislamu shauku na hima ya kutaka kwenda kuhiji au kufanya umra. Kisha tukasema tumuulize Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hizi amali kwa sisi ambao hatuna uwezo wa kwenda au kwa wale wengi mabilioni ya Waislamu ambao hawana uwezo wa kwenda, ni amali gani ambayo lao tutaifanya basi utatutunukia thawabu ya hija na umra? Mbali na kwamba hii nafil, thawabu nafil kwamba, lakini tunapopata uwezo na tunakuomba ya Allah subhanahu wa ta'ala utusahilishie na utufanyie wepesi wa kuweza kupata njia ya kuweza kuelekea katika maeneo yale matukufu. Sasa katika kumuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kutujibia ya kwamba jambo la kwanza ambalo linaweza kukufanya wewe utunukiwe thawabu za hija na umra ni kuwa na nia khalisa sadiqa lillahi, uwe na nia ambayo ina ikhlas ndani yake na iwe ni ya kweli kwa ajili ya Allah, basi unatunukiwa thawabu za hija na umra. Na hapa tukawa tumefika ile hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, lakini tukaiacha kati, ni kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, na hii hadithi kwa urahisi unaweza kuipata katika Riyadhu Salihina cha Imam an-Nawawi, na ni hadithi nambari 4, mlango wa kwanza ni wa nia na ikhlas katika kitabu cha Riyadhu Salihina. Sasa katika hadithi hii tunapata hadithi ya Jabir ambayo iko katika Sahihi Muslim. Tunapata hadithi riwaya ya Imam al-Bukhari kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba katika hadithi ya Jabir anasema rajaa indama, yani Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, indama rajaa, pindi alipokuwa anarudi nasi tunarudi naye kutoka katika ghazwa za Tabuk. Ghazwa za Tabuk ni zile ghazwa, zile vita ambavyo ni vya mwisho vikubwa, ambao yeye mwenyewe Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam aliliandaa jeshi na akawa ndiyo kiongozi, komanda wa ile jeshi kwenda kupambana na Warumi katika sehemu ya kaskazini mwa Arabian Peninsula ya Kiarabu au Jaziratul Arabia, ambao katika maeneo ya Sham ambao Warumi ndio walikuwa wanatawala. Sasa wadana min almadina, na akawa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaribia kuingia katika mji wa Madina, kisha akasema inna bil madina, hakika katika mji wa Madina, la rijalan, kuna watu, masirtum masira, hawakufunga safari, yani hawakutoka pamoja nasi, wala qata'tum wadiya, wala hawakuvuka mabonde, illa kanu ma'akum, mbali na kwamba uko Madina nyinyi ndio mko katika safari, nyinyi ndio mnavuka mabonde, nyinyi ndio mnapita milima, nyinyi ndio mnapita jangwa, lakini wao kiroho wako pamoja nani.
Kimwili hawako pamoja nanyi. Kwa sababu gani? Habasahumul marad, habasahum, wamezuiliwa kuja na nyinyi kutufuata sisi kwa sababu ya maradhi, wagonjwa. Kwa hivyo wana udhuru ya kisheria ya kutokwenda katika vita au kutofanya amali ambayo ilikuwa wakati huo ni vita vya Tabuk. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, habasahumul udhuru, wamezuiliwa na udhuru wa kisheria. Na katika riwaya nyingine, illa sharakukum fil ajri, isipokuwa wanashirikiana na nyinyi katika ujira. Wako Madina majumbani mwao, lakini kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya udhuru hawakuweza kuja pamoja nanyi, lakini kwa sababu nia yao ilikuwa safi, nia yao ilikuwa mzuri. Na hakika ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa anawasifia katika sura At-Tauba aya 92, wala ala alladhina idha ma atauka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wala wale hawana lawama. Watu gani hao? Wale ambao kwamba idha ma atauka, walipokujilia wewe, litahmilahum, uweze kuwabeba, uweze kuwachukua, waweze kwenda katika vita, yani wapatie vipando. Qulta la ajidu, ukawaambia mimi sina uwezo, ma ahmilukum alayhi, sina vipando vya kuwapandisha nyinyi. Tawallau, walikengeuka, waligeuza migongo yao, wa ayunuhum, na macho yao, tafidhu min ad-dam'i, yanadondoka machozi, hazanan, kwa huzuni, alla yajidu, kwa sababu hawakupata ma yunfiqun, hawakupata cha kuwapeleka na hawakupata pia cha kutoa. Walikuwa maskini, wanataka kipando wamekosa, wanataka kuchangia pia katika msafara wakakosa. Basi hawa hawana lawama, na kwa sababu ya ile ari yao, nia yao iliyo njema, iliyo nzuri, Allah jalla jalalu anawapatia thawabu na ujira wa vita vya Tabuk, mbali na kwamba wao wamebakia Madina kwa sababu ya udhuru. Tunapata ile hadithi ambayo hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه عز وجل, kuhusiana hii na nia. Qala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amempokea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yale aliyoyanukuu, kwa yale ambayo bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ameyapokea kutoka kwa Mola wake mtukufu, ambaye amesema inna Allaha kataba alhasanati wasayiati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameandika mazuri na ameandika mabaya. Hasana, amali njema, wasayiati, amali mbaya. Thumma bayyana dhalika, kisha akabainisha hayo. Yani ameandika kwamba jambo hili ni hasana, jema, jambo hili ni sayia, baya. Kisha baada ya hapo akabainisha, ili iwe sahali kwa mimi na wewe, ili iwe sahali kwa wale ambao hawatakutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waweze kujua pasi na tatizo lolote. Ndio akatubainishia. Na katika kubainisha akatuambia, yeyote ambaye hamma bil hasana, ameweka nia ya kufanya jambo lililo zuri, nia na nia, mwenye kuzijua nia zetu, mwenye kujua yaliyo ndani ya vifua vyetu ni Allah jalla jalalu peke yake. Sasa nia yako kweli ni njema au nia yako si njema? Kwa mfano, unataka kuinuka usiku kwa ajili ya tahajjud na ukaweka mipangilio ya kukufanya wewe uamke, ukatega simu, ukatega alamu kwenye saa, ukatega pengine na simu ya mke wako au ya mtoto wako pia, ukaziweka kwa interval, kwa vipindi, kwamba saa 9 ikiwa labda nitaizima, ingine saa 9:15. Hata ile ile siku hizi simu unaweza kuipangilia ikawa inalia baada ya robo saa na robo saa na robo saa, ili kuhakikisha umeamka. Lakini saa nyingine unaweza kuwa ule usingizi umekubana, Kwamba imelia ya kwanza umeizima, ikalia ya pili umeizima, ikalia ya tatu umeizima, ukishtuka alfajiri imeingia, hukuweza kuswali tahajjud. Allah subhanahu wa ta'ala katika kubainisha asema, yeyote ambaye atakuwa na nia safi, atakuwa na ikhlasi katika nia yake ya kufanya jambo, amali njema, na asiweze kufanya kwa sababu moja au sababu nyingine, basi anaandikiwa thawabu kamili. Angalia rahma kutoka kwa Allah, rahma iliyoje kutoka kwa Allah, thawabu kamili. Na ikiwa utaekania vile vile, tuchukue ile ile tahajjud, umeweka nia ya kuamka kwa ajili ya tahajjud na ukaamka ukaweza kuswali ile tahajjud, unaandikiwa thawabu mara 10 mpaka mara 700 na zaidi kwa mtakaye. Subhana malikin nas. Hii ni rahma kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kuingia katika pepo yake. Sasa hawa waliokwenda, hii ni hadithi ambayo hadithi al-Qudsi na ni muttafaqun alayh. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu hawa masahaba waliobakia Madina wasiweze kwenda katika vita vya Tabuk, walikuwa na nia iliyo safi, walikuwa na nia iliyo njema, na hawakuweza kwenda, wakapata thawabu za kwamba wamekwenda jihad kwa sababu sadaku fi talaba, walisadikisha katika kutaka, walisadikisha katika kutaka, fautul ajra, wakapatiwa ujira, wakapatiwa thawabu. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha, na hiyo ni fadla ya Allah, yutihi man yasha, anampatia anayemtaka. Na katika hadithi nyingine ambayo inatuelezea masala haya ya nia, hadithi iliyo sahihi ni hadithi ya Abi Kabsha, hadithi ya babake Kabsha Amr bin Sa'd al-Anmari radiyallahu anhu. Hadithi ya Kabsha, Abi Kabsha Amr bin Sa'd al-Anmari radiyallahu anhu. Na hii ni hadithi tukufu katika mlango huu. Annahu, huyu Abi Kabsha radiyallahu anhu, annahu samia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, thalathatun uqsimu alayhinna wa uhaddithukum hadithan fahfadhuhu, watu watatu nawaapia hawa watu watatu, na ninakuzungumzieni na kuhadithieni hadithi, mazungumzo, fahfadhuhu, hifadhini hii hadithi. Ma naqasa malu abdin min sadaqa, mali ya mja haipungui kwa sababu ya sadaka. Unapotoa sadaka mali inazidi, mbali na kwamba inaonekana au kilogic, kiakili, mali inapungua. Ulikuwa na 1000 umetoa sadaka 200, hutakuwa na 1000 tena moja, vipi itaongezeka? Itapungua 800. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema haipungui, na hii ma yantiqu anil hawa, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake. Ni kwamba kutopungua hapa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ukitoa 200, Allah subhanahu wa ta'ala anakutolea njia ya kupata zaidi ya 200. Huenda usipate njia ya kupata zaidi ya 200, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ile 200 ya sadaka anakuwekea, na wakati huo siku ya kiyama utasema, kwa nini sikutoa 300? Kwa nini sikutoa 400? Wala dhulima abdun madhlamatan sabara alayha, na hakuna yoyote mja ambaye amedhulumiwa kisha akasubiri juu ya ile dhulma, illa zada Allahu izza, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia yeye heshima na utukufu. Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, sema hakuna mtu yoyote ambaye atafungua mlango wa kuomba pasi na udhuru wowote, basi tu anaomba. Na kuna watu imekuwa kuomba ni profession, kazi kama kazi nyingine, kwamba mtu hafanyi kazi bali na kwamba ana uwezo, na hata akipatiwa kazi pia anaiacha ile kazi, kwa hivyo anaomba. Sasa unapofungua mlango wa kuomba pasi na udhuru wa kisheria, Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia wewe mlango wa ufakiri, au kalimati nahwaha, au maneno yanayofanana na hayo.
Wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu, na ninawazungumzieni nyinyi, nawahadithieni nyinyi hadithi, basi ihifadhini, basi ihifadhini. Sehemu hii ya pili ya kuhifadhi, hii sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo haihusiani na nia, lakini iko katika hadithi tukaona tuipitie. Lakini sehemu ya pili hii, uhadithukum hadithan, na wahadithieni nyinyi hadithi, fahfadhuhu, ihifadhini biidhnillahi taala, katika kipindi kitakachokuja. Mpaka hapo ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.